Malindi na umenipigia simu tukazungumza, nikafurahi sana, nikasema huyu kweli mwenzetu, na sisi tunakuahidi tutakuwa moja kwa moja na wewe, hatukuacha, tutakuwa pamoja. Kwa hivyo tunakushukuru sana kuwepo Malindi yako, na leo tunakupa wanachama wa maisha wa Malindi.
Mashallah. Pate picha muone. Ndio tupige picha.
Malindi hapo zamani, hapo yani nyuma, mimi ilikuwa mechi zote za kimataifa Malindi ilikuwa Ball Boys.
Mashallah.
Walikuwa Ball Boys, mechi zile zote ilikuwa kucheza kimataifa zile za Malindi. Kwa hivyo kuja hapa kwamba msione kwamba labda mtu mpya kwa sababu kawa mbunge, Lakini mbali na hilo kwamba kama ni mbunge kwamba natakiwa ni kave timu zote za ndani ya jimbo. Lakini kwa kweli wataniwa radhi timu nyingine, kwa sababu kwa mfano nimewasiliana na timu kama ya Mlandege na wao walikuja tukaonana, nikawasaidia kwa mambo waliyotaka wao. Lakini kwa klabu ya Malindi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanachama nilikuwa, kwa hivyo lazima nije kivingine, na nitaomba radhi sana kwamba si kama kwa upendeleo, bali na mimi mwenyewe ni mwanachama wa klabu ya Malindi. Kwa hivyo nakushukuru ni sana tena sana, lakini naahidi kwamba tutakuwa pamoja katika kuinua timu zetu. Lakini hata hivi karibuni wakati rais wetu wa Zanzibar anazungumzia kuzindua baraza la wawakilishi katika michezo, alipozungumza masuala ya michezo alizitaja timu tatu. Alitaja Malindi, Mlandege na KMKM. Na hakukosea kuzitaja Malindi na Mlandege katika timu hizi za kiraia, kwa sababu zilikuwa zina historia, na hasa klabu ya Malindi ambayo mpaka ilifika kuwa timu bora ya Afrika. Kwa hivyo alihitaji kwa kukusudia na kwa masikitiko kuziona kwamba bado hazijafikia pale pahala ambapo ilipokuwa pale mwanzo. Sasa kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, samahani nitazungumza kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inazungumzia pia kwenye masuala yetu ya michezo. Kwamba tunatakiwa tukuze michezo, na michezo tutakuza kwenye klabu zetu hizi ambazo zirudi kwenye nafasi yake na hadhi yake. Kwa hivyo kwenye swala hilo mimi naahidi kwamba tutasaidiana kwa kutosha katika kusaidia kuiweka klabu yetu ya Malindi pale pale inapotakiwa. Ila naomba sana tena sana kwamba ili swala sitoliweza peke yangu kama tutakuwa hatuna mashirikiano. Tuwe na mashirikiano, tusaidiane ili tuende pale tunapotaka. Na hasa kwamba ili kama nakumbushia, unajua siku zote tunajua kama kusali adhana, lakini tunaadhiniwa ili ukumbusho. Ili kama nakumbushia tu kwamba tunajua kwamba michezo sasa hivi ni pesa. Wachezaji ni pesa, mpira ni pesa. Wachezaji wanaingia pale uwanjani wanacheza kwa mpira, lakini wanaangalia nini hasa kipato chao kitakachokuja kwa baadaye. Kwa hiyo basi na sisi tubadilike, tutafute namna yoyote tutakayoweza kwa jitihada yoyote kwamba tuhakikishe timu yetu inaendeshwa na makampuni au na biashara ili timu zetu zifikie pale hadhi iliyofikia. Hivi karibuni tulipokuwa Dodoma tulialikwa kwenye Simba Day pale na nilikuwepo, na tukaona Simba wanavyojieleza, ambao wanavyojieleza yale sasa tayari Malindi ishawahi kuyafanya hapo nyuma kabla, kwamba Malindi ilikuwa na wachezaji mpaka kutoka Europe. Wao wanajieleza sasa hivi wana wachezaji kutoka Afrika tu, lakini Malindi ilifika kwa wachezaji kutoka mpaka Ulaya wakawa wanacheza hapa. Kwa hivyo nasema kwamba na sisi tuna uwezo ule ambao wao wanao, ila muhimu kwamba tuwe na mashirikiano ili tufikie pale tunapotaka kufikia. Na mimi niko pamoja na nyinyi kwa sababu Malindi ni yangu, na nashukuru leo nimepewa hii certificate ambayo itanizidisha mori kwa kuhakikisha kwamba Malindi inafikia pale nilipofikia. Sasa mimi hapa nasema leo nakupeni changamoto kwa klabu, na naomba mwafikishie wachezaji kwamba nawaahidi shilingi milioni 10 endapo watachukua ubingwa. Kwa hivyo wao ni kuzidisha jitihada na kufikia yale malengo ambayo tunataka Malindi ifike, na tutakuwa pamoja mpaka kufikia huko. Lakini mbali na hayo kwamba na mimi sikuja mikono mitupu. Nilisema nimeitwa na wenzangu, basi na mimi sende tu kwa sababu nimeitwa. Kwa hivyo na mimi kuna zawadi ndogo tu nimeleta ambayo nahisi kwamba inaweza ikatusaidia kwenye ligi yetu, ambapo baadaye basi tukimaliza nitamkabidhi mwenyekiti kwa niaba ya klabu yetu ya Malindi, na naamini hivyo vitaleta ari kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba tunaelekea kule tunapotaka kuelekea. Naahidi tena kwamba tutakuwa tuko pamoja na msitichoke, hata kama nitakuko Dodoma, nyinyi nipigeni simu tusaidiane ili kusaidiana pale ambapo tunataka timu ielekee.
Kwamba tusione kwamba labda kuna mtu mmoja tu labda anatusaidia au vipi, sababu namshukuru bosi hapa anatusaidia kwa kutosha klabu, lakini pia anahitaji msaada. Kwa hivyo tuwe pamoja, tusaidiane, basi timu tuifike pale ambapo sisi tunataka.
Kwanza tunakupongeza kwa kuchaguliwa kwa mbunge kwa kura nyingi sana katika jimbo letu. Mbili, tunajipongeza sisi watu wa Malindi na wewe kwa umo kwa kukupokea na kukulea, na leo tunakutuma wewe katika majukumu yetu yote ya Malindi Sports Club kijimbo. Kwa hiyo tunakwambia ni mwenzetu kabla, na sasa umekuwa ndani zaidi mwenzetu. Tunakwambia karibu na tunakutakia mafanikio katika kazi yako.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu akupe hatua hii nyingine, na baada ya hii nyingine inshallah upate hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo uondosha wasiwasi kwamba watu wa Malindi, klabu ya Malindi imekupokea kwa mikono miwili.